Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni mada mpya kabisa inayozungumzia adabu za kulala. Almuslimu yara an-nauma min an-ni'ami allati imtanna Allahu biha ala ibadihi, Muislamu huwa anajua na kuona kwamba usingizi ni kunako neema kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewatendea wema waja wake. Fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan-nahara litaskunu fihi walitabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun, na kunako rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kukujaalieni nyie usiku na mchana, litaskunu fihi, usiku ili mpate mtulie au kutulia ndani yake, walitabtaghu min fadlihi, na mchana mtafute kunako fadhila zake riziki, wala'allakum tashkuruna, ili nyie mpate kushukuru. Suratul Qasas aya nambari 73. Wa fi qawlihi, na katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna naumakum subata, na tumejaalia usingizi wenu au kulala kwenu kuwa ni starehe. Suratul Nabai nambari 9. Idh sukunu al-abdi sa'ati bil-laili ba'da harakati an-nahari daiba, hivyo ama hivi kutulia kwa mja masaa kadhaa ya usiku baada ya harakati za mchana, harakati ambazo ni zenye kuchosha na zenye kuendelea mchana kutwa. Mimma yusaidu ala hayati aljismi, ni katika mambo ambayo husaidia uhai wa mwili pale usiku anapokuwa kalala, basi akiamka na kuwa na nashat, yana uchangamfu mpya. Wa baqai namaihi, na kubakia ule mwili unaenda kukua, unakuwa mwili. Liyuaddiya wadhaifahu allati khalaqahu Allahu min ajliha, ili apate kutekeleza jukumu lake ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake ilo jukumu ndio kamuumba. Fashukuru hadhihi ni'ma, basi kushukuru neema hizi, yastalzimu min almuslimi an yuraiya fi naumihi aladabi taliya, yalazimu kwa muislamu achunge kunako kulala kwake adabu zifuatazo. Insha Allah tutaendelea kuwaleteeni adabu moja badala nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya, atupe hamu kubwa na pupa ya kuifahamu dini yetu. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.